Shalom mama.
Shalom baby.
Nashukuru Mungu na nina shuhuda mbili za kushuhudia.
Ndiyo.
Shuhuda ya kwanza, Jumamosi iliyopita, yes, nilienda shule kufanya mitihani ya competition ya kwenda USA.
Ndiyo.
Mama, namshukuru Mungu nimefaulu na nimepata golden certificate.
Amen.
Kwa hiyo wazazi tujiandae kulipa nauli. Hilo ndio ambalo alitajwi. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Ndio pale mtu mzima unashindwa kuelewa mtoto anaenda wapi.
Amen. USA.
Tutaonana kituo cha basi cha Gongo la Mboto. Yesu bado ni nani?
Ni Bwana.
Ni Bwana. Amen.
Na shuhuda yangu ya pili, nilikuwa na mtihani ambao nikifaulu naweza kusafiri nchi nne.
Ndio mwanangu.
Nashukuru Mungu mama, nimefaulu, nimepata medo, naenda London, Australia, Abu Dhabi.
Kila mtu ana kinachomfurahisha, wengine tuko tunapata na huzuni humo humo. Wapi na wapi? Hebu sema tena mwanangu. London,
London, Australia, Cambridge na Dubai, Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Wacha, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akuongeze.
Amen.
Familia zinatoka mbali, unaweza ukaona tunakuwa emotional, lakini wow, it's just a wow. Mungu atunze watoto wako.
Amen.
Mungu atunze familia yako. Mungu atunze uzao wako.
Amen.
Mungu awabariki wazazi.
Amen.
Mamake ni yule pale, familia yao ni yoyote ambayo imekaa hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hongera mwanangu, wote tunajua nina ni Asha. Kwa hiyo pia alikuwa anaomba sana, yani kwenye maombi yake alikuwa anaomba Mungu amsaidie ashinde hiyo competition, Mungu amsaidie.
Amen.
Mwaka wa kuwa juu na kutukuzwa kila Mungu akujibu sawa sana unachoomba na kuzidi.
Upande.
Amen.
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 Shalom mama.
Shalom baby girl.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom.
Mama, nina shuhuda tatu.
Ndio.
Shuhuda wa kwanza, kwenye maombi yangu 6 nilimuomba Mungu niwe na hekima ya kukaa na mdogo wangu, na namshukuru Mungu amenipa hekima.
Ndio. Alikuwa anakuudhi mdogo wako?
Hapana. Yaani nilikuwa
Ila ulitaka tu umlee kama dada mkubwa.
ya wa kike.
Mdogo wako ni wa kike au wa kiume? Wa kike. Kwa hiyo ulitaka umlee sawa sawa, na Mungu amekupa hiyo hekima.
Ndio.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Alafu kuna watu wazima hawana hayo maombi, Baba nijalie gari. Mungu akurehemu.
Amen. Ushuhuda wa pili, mama, mimi natunza akiba na nilikuwa namuomba Mungu.
Ndio. Ndio. Natengeneza nguo.
Nilikuwa namuomba Mungu niwe natunza akiba nifikishe 10,000 kwa wiki.
Ndio.
But namshukuru Mungu sijafikisha, but nimeanza upya na mama yangu amenisaidia nimepata 18,000.
Wacha. Mamake na msichana ni nani? Kila siku namsahau. Basi unalinga kase.
Na mama, this is the token of love.
Wacha. Jamani, njoo unipe, afu na mimi nitakupa kibango, lazima nimzidi mama. Njoo mwanangu tumwambie pia Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Maana kuna mtu mzima hata nikikomba 700 una. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako and thank you for the token of love ambayo ameibeba. Ukampe kukua katika hekima, ukampe kukua katika kimo, ukampe kukua katika kukujua wewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki mwanangu. Sasa kesho mimi na mimi nitatuma akiba kwa ajili yako, sawa? Ila naomba ujirekodi video ukiniambia kiwango nilichotuma ndio kiwango mama alichokupa. Kwa sababu mama ana tabia kutusaidia kutunza hela. Kwa hiyo utajirekodi mama ile akiba yangu, yani tuihesabu, yani mambo tu yawe live. Sawa? Ili tusimuingize kwenye majaribu dada Kathy ya mama mdogo yule pale yule. Mungu akutunze mwanangu. Asante mwanangu. Hii nitakuwa nayo mwenyewe huku. Pesa zilimuua Yesu.
Na ushuhuda wa tatu, mama, ninamshukuru Mungu nimefaulu mitihani yangu.
Ndio mwanangu. Amen.
Mtihani wa mwisho kabisa kufeli nimepata 92.
Ndio. Ndio umefeli. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Jamani, mzazi usiwe intimidated, mwambie Yesu asante.
Amen.
Je, hali ya mwanao ikoje? Tunamshukuru Mungu. Dada Mele ule pale atakupa zawadi yako. Dada Mele, naomba unanyosha mkono usijikaushe. Ndio. Nina mpeleke hapo nyuma siti ya 5 hapo. Mungu akubariki baby.